Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko, na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele Jumapili ya leo ni diplomasia ya uchumi yainua sekta ya anga. Tuna miundombinu wezeshi na kampuni zenye sifa zinazokubalika katika sekta ya usafiri wa anga duniani kuhudumia ndege zinazokuja nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Lakini gazeti Habari Leo limeandika Nape ataja faida mwenyekiti baraza la mawasiliano madola. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Wakulima wa mbaazi wapata neema India. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni wanandoa mbaroni mauaji ya mama wa mume. Habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa ataka ushirika kuzalisha wataalamu wa ajira. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Sheria uvunaji viungo mbioni, wadau wasema ni muda mwafaka kutungwa kwa sheria hiyo kwa sababu huduma za upandikizaji wa figo zimeboreshwa nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Chadema yagomaa utawala majimbo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Hatima ya mgogoro KKKT Machi 1, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika hivi ndivyo unapaswa kuoga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ACT yaja na ahadi Zanzibar mpya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Lema hakutaka kwenda Canada, habari katika ukurasa wa 10. Miili ya wanafunzi wawili yapatikana mtoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mafuriko Chadema yatikisa kwa spika, habari ni katika ukurasa wa 2. Makala maalum dunia imechafuka na wanaume umetikiswa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika vigogo CCM matatani madai kumjeruhi kwa jiwe kiongozi wa kisiasa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. ACT siasa za uhasama hatari kwa Zanzibar, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika ndugu wa majeruhi ajali ya mwendokasi hawajajitokeza, habari katika ukurasa wa 2. Mjue mwanajiolojia wa kwanza Tanzania, habari ni katika ukurasa wa 4, ikiwa hii ni makala maalum. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Yanga yatamba kulinda heshima, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Nipashe, ninalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu, ndiyo habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Rais Samia amepania ni katika kumaliza bwawa la umeme la Nyerere, mtambo mkubwa wa tani 79,000 wapelekwa saiti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika Russia vs Ukraine, siku 365 ngumu duniani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Afya, fahamu zaidi, fahamu faida 5 ya supu kwa afya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Ajira kwa vijana zanukia, Waziri Dr. Kijaji atembelea kiwanda cha kimkakati cha kutengeneza mashine nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mzalendo limeandika usalama wamvutia bilionea kuwekeza dola milioni 60 Zanzibar. Lakini pia gazeti hili limeandika wananchi kuongea na mawaziri live, habari katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni Majaliwa, serikali itaendelea kuzibeba sekta binafsi, asema ushirikiano na sekta binafsi katika utoaji wa elimu ya ufundi stadi utasaidia kuzalisha wataalamu. Atoa wito kwa waajiri kushirikiana na serikali katika kuhakikisha soko la ajira linakuwa nchini. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wadau wa mazingira wa mpatano Mobeo wamfananisha na hayati Mwalimu Julius Nyerere na Chifu Mkwawa wa Wahehe kwa misimamo, wasema chini ya Jenerali Mobeo kama mwenyekiti wa bodi ya hifadhi ya Ngorongoro yazidi kupaa kimataifa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kunenge awashukia wanaongoza migogoro ya ardhi Bagamoyo. Waziri Mchemba ateta ya rais wa Benki ya Maendeleo Afrika AFDB. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tupate fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni shirikisho Afrika, Real Bamako vs Yanga leo Jumapili saa 1 kamili usiku. Stade du 26 March, Yanga daima mbele, Nabi aichenjia Bamako, Diarra aibeba mapema. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hii ndio Simba sasa yaiduaza Vipers, vigogo wakoleza moto. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Simba 1 Vipers 0, mchezo uliopigwa hapo jana nchini Uganda, uwanja wa St Mary's. Coastal Azam FC zafanya kweli, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Singida Big Stars inasikilizia tu kolamu ya Privadinho ndani majimaji kimeeleweka, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Arsenal inautaka ubingwa England. Lakini pia gazeti hili limeandika TPL leo Jumapili, Namungo vs Geita Gold, mchezo utapigwa saa 1 usiku Majaliwa Stadium Lindi. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti Mwanaspoti linayo hadithi ya tamaa mbele mauti nyuma, sehemu ya 35 inapatikana kwenye ukurasa wa 16 wa gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti hili linakamilisha rukuzi vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi, lakini usisahau kuandika maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho nakisikia na kukitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kutoka hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa nasi.